Hakika hii ni kubwa zaidi kutoka kwa msanii Harmonize ambaye pia ni CEO wa Konde Music Worldwide. Msanii huyu bwana, ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare na mashabiki zake ni jinsi gani views zinaenda kwenye upande wa Boomplay pamoja na YouTube. Hii ni historia, kwani ukipita kwenye Boomplay mpaka saizi msanii huyo ana zaidi ya milioni 21, yani wasikilizaji milioni 21. Lakini pia ukipita kwenye ukurasa wake wa YouTube kupitia kwenye Insta story ameshare na sisi, nadhani unaitazama vizuri video hiyo ambayo nimekuwekea. Mpaka hivi sasa ana zaidi ya wasikilizaji kupitia kwenye YouTube zaidi ya milioni 25. Hii ni kubwa, na ukizingatia albamu hii iko na siku 4 tu toka imeachiwa, yani ameachia leo ni siku ya 4, lakini mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana sana, milioni 21 na zaidi kwenye Boomplay, lakini pia milioni 25 kwa upande wa YouTube. Hii ni kubwa, na kwa upande wa msanii huyu haijawahi kutokea. Unaweza ukatazama picha hizo ambazo nimekuwekea hapo. Picha hizo bwana nimezichukua kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na nikasema ni share na wadau hapa ili muweze kujionea, na kama bado hujafahamu basi fahamu albamu hiyo inazidi kufanya vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, na huenda ikawa na mafanikio makubwa sana, na hii ikachukua nafasi kubwa kwenye albamu zake zote ambazo ameachia. Tunafahamu msanii huyu ameachia albamu 3 ndani ya miaka 4, na albamu hii aliyoiachia ndio ya 3, Made for Us, na inafanya vizuri kwenye platforms kama unavyoona hapo. Hebu niachie maoni yako kupitia hapa hapa Msasa Media, na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.